Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kuwakaribisha mahali hapa kwa adhimisho la misa takatifu ambayo tunaitolea tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wenzetu kidato cha nne kuhitimu masomo yao katika shule yetu ya sekondari ya Archbishop Mayala. Ni Mwenyezi Mungu ndio ameyawezesha yote, kuwajalia uhai, kuwajalia nguvu na kuwafikisha hapa siku ya leo wakiwa wamehitimu. Basi tuanze kusanyiko hili kwa kuomba tena baraka za Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na kuwatangulia wanapoenda hatua nyingine ya maisha na elimu. Basi nipende kuwakaribisha sana wageni wetu, wazazi, wanakwaya kutoka Ngudu, lakini na mapadri wageni, mshirikiane nasi katika adhimisho hili. Basi nipende kumkaribisha sasa Padri Vincent Shigi, paroko wa parokia Ilemela, aweze kutuongozea adhimisho hili. Karibu sana padri.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustareheshwa kuadhimisha mafumbo matakatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie.
Kuwa sisi tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Na sasa muhimidini Mungu wa Israeli, afanyaye maajabu katika dunia. Humlea mwanadamu tangu tumboni. Atujalie hekima mioyoni mwetu, na amani iwe juu yetu daima. Rehema zake zithibitishwe kwetu, na wakati wake atuokoe sisi. Neno la Bwana.
Sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye atuzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Neno la Bwana.
Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipoona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu, karibuni tuweze kutafakari kwa pamoja sehemu ya maandiko ambayo tumeyasikia, lakini vile vile tuweze kutafakari pamoja na ndugu zetu kidato cha nne leo tunapomshukuru Mungu pamoja nao kwa kipindi cha miaka 4 ambacho wamekuwa pamoja nasi katika jumuiya hii ya Bishop Mayala. Tumesikia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Anasema, sasa namuhimidini Bwana kwa sababu ya neema na baraka nyingi zile amewakirimia pasipo mastahili yenu. Yoshua bin Sira anatukumbusha namna vile tunawiwa kwa watu wa shukrani, watu wa kumtukuza Bwana kwa yale yote anayotutendea pasipo mastahili yetu. Haendelei sana, lakini anachosisitiza ni kuwa watu wa shukrani. Ninyi ndugu zetu kidato cha nne, leo mmetukusanya hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka hizo nyingi ambazo amekuwa akiwakirimia pasipo mastahili yenu. Tunapomshukuru Mungu, maana yake tunaomba neema na baraka tena kwa ajili ya hatua nyingine inayofuata, kwamba kama vile ambavyo ameweza kutuvumilia, kama vile ambavyo hajaweza kutuaibisha, akaendelee hivyo hivyo, huku na sisi tukipiga hatua ya kubadilika, ili kusudi tukaweze kutimiza mapenzi yake na yeye apate kutukuzwa. Katika somo la pili la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, anasema atukuzwe Bwana Mungu, yeye ambaye ameshusha wingi wa neema na baraka. Naye anaendeleza shukrani hiyo hiyo kwamba ni kwa neema na kwa baraka za Mungu, si kwa mastahili yetu, si kwa mapenzi yetu, lakini ni kwa sababu ya upendo na huruma ya Mwenyezi Mungu ndivyo tunaonekana vile tulivyo sasa. Na katika Injili Yesu anatutolea mfano akiwa katikati ya Samaria na Galilaya, anakutana na kundi la watu 10 wenye ukoma. Kati yao 9 ama 9 walikuwa Wayahudi, lakini mmoja wao alikuwa Msamaria. Atukumbuke kwamba Wasamaria lilikuwa ni kundi ambalo Halihesabiki kama ni miongoni mwa watu wa maana. Kwa wao wenyewe walikuwa wanajidharau wakijilinganisha na makabila mengine. Kwa kulinganisha na Wayahudi walijiona wao hawastahili, kwamba kwa namna yoyote ile mbele ya Mungu hawana haki. Lakini ikawa kinyume kidogo na Wayahudi. Kwa ugonjwa wa ukoma ulikuwa unaonekana kwamba mtu ukiugua ugonjwa wa ukoma maana yake wewe ni mdhambi mkubwa uliyekubuu, kwamba wewe umeshindikana hata umeugua ugonjwa wa ukoma. Sasa ilipotokea kwamba hawa 10 wamekuwa ni waathirika wa ugonjwa wa ukoma, wanaawiwa sasa kutafuta namna ya kusuluhisha ili kusudi nao wenyewe wapate kupona. Lakini katika tamaduni zile ilikuwa ukiugua ukoma unatengwa, huruhusiwi kuchangamana na walio wazima, na mnajua wenye afya hawahitaji tabibu, bali wale walio hawawezi. Sasa kwa sababu wamekuwa wakijitenga kwa muda mrefu, wanaamua sasa kutoa aibu kwamba liwalo na liwe mpaka kieleweke. Wanasema, "Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Cha ajabu, Yesu hata haulizi ni warehemu kwa lipi? Sisi ni wakosefu. Hata haulizi mmefanya nini? Ukosefu wenu uko wapi? Yesu hata hawaulizi. Anambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Na kwa sababu gani wanapaza sauti? Walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na walio wazima. Kwa walipaza sauti wakiwa mbali. Walipoona tu Yesu anapita, anasema, "Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu sisi wakosefu, sisi wa dhambi, sisi tusiostahili, sisi tulio wanyonge." Anaambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Wakiwa katika harakati za kuelekea kwa makuhani wanatakasika. Lakini kati ya wale 10 ni mmoja tu anayeona kwamba ni kwa neema na huruma ya Mungu na utukufu wa Mungu ndiyo maana amepona. Anarudi sehemu nyingine ameandika, akapiga magoti na kumsujudia Mungu kifudifudi. Ambia nenda usitende dhambi tena, imani yako imekuokoa, na usitende dhambi tena. Wapendwa ndugu zangu, mfano huu wa watu 10 wenye ukoma ni kama vile katika jumuiya yetu, na sisi leo tunaporudi kumshukuru Mungu kwa neema na baraka hizo, tunatambua wazi kwamba ni kwa sababu ya huruma yake pengine ndio tumefikia hatua hii ambayo tumefikia sisi. Nakumbuka ninyi wahitimu, kipindi mnafika kidato cha kwanza hapa mlikuwa wengi sana, sio idadi hii, ni kama mlikuwa mara mbili au zaidi ya mara mbili ya hii idadi. Lakini hata ninyi mpaka leo mnafikia hapo, mjue mmefanya kazi kubwa. Kuna wengine yawezekana mlipaswa kuondoka, isingefika leo, lakini kwa sababu ya huruma tu na upendo wa Mungu ndio maana mmefika hatua hii ambayo mmeifikia leo. Kwa mnayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna wenzenu walioondoka, lakini yawezekana wao walikuwa ni wema sana, ila yawezekana kwa sababu walikamatika siku hiyo, wewe ukabaki, yawezekana ulikuwa miongoni mwao wa wale waliopaswa kuondoka. Unawiwa kumshukuru Mungu, tena umuombe kwamba asije akakuachia tena ukakamatika kwingine, kwamba alivyokulinda hivyo hivyo aendelee hivyo hivyo. Rudi mshukuru Mungu ili uweze kutakasika na ukawe shuhuda kwa wengine. Tujiulize, kwa nini Yesu hakuwatakasa moja kwa moja? Naambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Swala la kutakasika ni hatua, ni process, inahitaji muda, sio kutakasika kwa siku moja. Ni swala ambalo linahitaji muda, lakini inahitaji pia watu wengi, sio mmoja. Hata leo tunapomshukuru Mungu, sio kwa ajili yenu tu, kila mmoja anamshukuru Mungu hata kwa nafasi yenu, hata ninyi kwa kuwa hapa.
Kidato cha tatu wanamshukuru Mungu, hata ninyi ili kusudi muweze kuondoka na wao waweze kupiga hatua. Au mnataka kupiga mark time humo humo kidato cha tatu? Waondoke ili kusudi na nyie muweze kusogea. Lakini sasa unasogeaje? Ni kitu kingine. Lazima ujipange. Kuna kitu kinaitwa chujio. Maana yake hata hao walikuwa wengi. Mimi wakati naondoka hapa mwaka jana walikuwa zaidi ya 89. Walikuwa zaidi ya 89 wakiwa kidato cha tatu. Lakini leo wako 47. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata kama unahitaji kupiga hatua, jipange kabla hujapangwa. Sasa Yesu anataka kila mmoja wetu akawe sababu ya kutakasika kwa mwingine. Nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Huwezi ukajitakasa wewe mwenyewe, unahitaji mwingine, unahitaji msaada wa mtu mwingine. Ninyi mmekuwa hapa, lakini kuna wapishi, kuna walinzi, kuna walimu na kadhalika. Kila mmoja ana nafasi yake. Kuna walimu kwa sababu mmekuwepo ninyi. Msingekuwepo nyinyi, hakuna haja ya kuwa na walimu hapa. Walinzi labda wanaweza wakawepo hata kulinda majengo. Lakini tunaishi kwa kutegemeana hivyo. Kila mmoja ni sababu ya mafanikio ya mwingine. Ndio maana hata leo tunawiwa kumshukuru Mungu kwa pamoja. Kama hili ni zoezi la kijumuiya, sio zoezi la mtu mmoja, kwamba labda ni mapadri tu, ni watawa tu, au ni wanafunzi. Hapana, hii ni zoezi la kijumuiya. Hii ni shughuli ya kijumuiya. Tunamshukuru Mungu kwa pamoja kama wanajumuiya kwamba asante hata wewe kwa kuwa katika mazingira haya. Ndio maana nimekuwa vile nilivyo. Kwa sasa hivi yawezekana tusione sana, lakini wakishaondoka ndio tutagundua umuhimu wao. Hata ninyi mkishaondoka ndio mtagundua umuhimu wa hawa ambao mnawaacha katika mazingira haya. Ukikaa nyumbani wiki tatu tayari vinaumana. Ukikuta mama naye ndio hivyo tena, kuosha vyombo, fanya nini, na wewe ulishazoea kiguu na njia. Dakika mbili tu unatamani kurudi. Sisi tunaukuaga kwa amani kabisa. Nenda na amani, umetakasika, imani yako imekuponya, usitende dhambi tena. Basi ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya hawa vijana wetu wa kidato cha nne, tunawiwa pia kujishukuru wenyewe kwa jitihada ambazo tumezifanya hata kufanya wafikie hiyo hatua waliofikia. Kwa wale ambao kweli tumepambana. Kuna wale ambao tunaogopa lawama. Ukimgusa anichukie, unabembeleza urafiki wa Kaisari. Urafiki wa Kaisari hata Yesu alikataa. Habembelezi urafiki wa Kaisari. Kama alipaswa kuondoka, alipaswa kuondoka, hata kama kuna kahuruma kadogo basi, lakini aone kwamba amepambaniwa. Aone kama amepambaniwa na aoneshe jitihada kwamba anahitaji kuwa katika mazingira haya, anahitaji kupambaniwa. Na washukuru na wazazi wale waliowajibika kwa wakati wao, wamejitahidi kutimiza wajibu wao kuwaleta ninyi shuleni, na tunatarajia kwamba kwa muda wote ambao mmekuwepo hapa, hamkuja hapa kukua na kunenepa, mmekuja hapa kupata elimu. Ukitoka hapa, maana yake utoke na kitu. Baada ya miezi kadhaa tunatarajia kusikia uko chuo, uko shule fulani, uko wapi, katika harakati za elimu. Tunashukuru wale ambao wanatoka vizuri, wanakumbuka. Huwa mnawaona hata wakirudi katika mazingira haya, anarudi kwa raha zake, wala hajifichifichi, wala haogopi, anakuja mchana kweupe na anapenda wasalimie, awaone nyewe mnaendeleaje, na anashukuru daima kwa malezi yale aliyoyapata. Tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa sehemu ya mafanikio ya hawa vijana, kwamba mmepambana vile ambavyo mmeweza kadiri ya uwezo wenu, huku mkiwatakia mema.
Kama ni mwalimu umepambana, kama ni mlezi umepambana, kama ni nani umepambana, hata kama ukuwa unawafundisha, ile tu kuwa sehemu ya jumuiya hii kwa kutimiza wajibu wako, umepambana, umekuwa sehemu ya mafanikio yao. Tunawashukuru na ninyi kwa sababu kufanya mahafali baada ya mtihani inahitaji na penyewe uvumilivu wa pekee. Sijajua sana kama kumekuwa na usumbufu hivi au, ila kwa sababu ni mmekuwa wachache, ilikuwa rahisi hata kuwa manage hata kama mmefanya baada ya mtihani. Lakini na uvumilivu huo wa kuwa tayari kuvumilia mpaka baada ya mtihani ndio mfanye mahafali. Wengine yawezekana mlimaliza mapema mtihani, lakini bado mkawa wavumilivu wa kusubiri mpaka dakika ya mwisho. Hata leo kinaeleweka. Tunapomshukuru Mungu sasa kwa namna hiyo ambayo yeye mwenyewe ameweza kutujalia, kutukirimia pasipo mastahili yetu, tunaomba tena kwamba nendeni mkajioneshe kwa makuhani, nendeni mkajioneshe kwa wengine, wale waliohitimu darasa la saba, kwa wazazi wao, kwa jumuiya zile, katika mazingira yale ambayo mnaitokea kule nyumbani, nao wakawe nyinyi mkawe mabalozi wazuri. Baada ya kujionesha kwao, wakaone kweli mmefundishwa na mmetakasika, ili kusudi wakaweze kuja wengine. Natamani kuona wanafunzi wengi zaidi, jinsi wanavyoongezeka zaidi inakuwa ni bora zaidi hata uendeshaji. Lakini kama hamtajionesha vizuri kule, kama mkiwa miongoni mwa wale tisa msiokuwa na shukrani, maana yake mtaishi ovyo ovyo. Hakuna mzazi atakayetamani kuleta mwanaye hapa, kwamba hata namfahamu fulani amesoma ile shule, lakini anavyoonekana huku mtaani huwezi ukajua hivi amevaa au ndo anajiandaa kuvaa, hivi ndo anatoka kwenda disco au yuko mazingira ya kanisani, mazingira ya nyumbani. Natumaini ninyi mmetakasika, nendeni mkajioneshe kwa makuhani ili ikawe ushuhuda. Yesu angeweza kuwatakasa yeye moja kwa moja akawaambia mmetakasika, nendeni na amani. Lakini nendeni mkajioneshe kwa makuhani, nendeni mkawe washuhuda kwa wengine, hata wale ambao hawaamini wakaweze kuamini. Wataamini kwa maneno yenu, kwa matendo yenu, kwa namna vile ambavyo mnaishi. Ninyi ndio wadau wa kwanza wa taasisi hii wa kuweza kuleta wengine, wala hahitaji gharama kubwa. Matokeo mazuri, nidhamu bora. Unaweza ukafikia hatua fulani ya kukataa wanafunzi, pamejaa kwa vile ambavyo mnaishi vizuri kule, mnajiheshimu. Ukipita kweli wanauliza huyu amesoma wapi? Maana yako ukumbuke kwamba wewe sio wa kwanza kuhitimu. Kuna watu walishahitimu tena vizuri, hajawahi kupata shida hata kuitwa siku moja kwenye kamati ya nidhamu kwa kosa lolote. Lakini inawezekana umetoboa kwa mbinde, lakini ukifika kule unaona hata nimepambana sana. Jitihada, sio jitihada zako, nenda kajioneshe kwa makuhani uweze kutakasika. Na rudi mwambie Mungu, asante Mungu kwa kunivumilia. Hata wakati fulani yawezekana mimi ndio nimekuwa mkorofi, nimekuwa chanzo cha shida katika mazingira ya shule, lakini waliochukuliwa ni wengine, mimi nikabaki. Mshukuru Mungu, hata bado ana haja na wewe, bado ana haja na wewe. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmetakasika vizuri. Kwa kufanya hivyo mtakuwa washuhuda kweli, kama yule Msamaria alivyoona kwamba kuna haja ya kurudi na kujionesha. Yeye anaenda anajionesha, lakini wale tisa wanaona hakuna haja ya kujionesha, nimeshapona, nikajionesha ili weje? Nambembeleza nani? Lakini Msamaria pamoja na kwamba alikuwa peke yake anarudi. Swali jingine la kujiuliza, huyu Msamaria angekuwa miongoni mwa wale Wayahudi, asingekuwa Msamaria, angerudi kumshukuru Mungu? Angekuwa Myahudi, asingekuwa Msamaria, angerudi kumshukuru Mungu? Nimechelewa kusema Kwamba asanteni kwa uvumilivu wenu kufanya mahafali baada ya mtihani. Lakini wote mmekuwa na uvumilivu. Hapakuwa na watu humu waliogoma kwamba haiwezekani bwana. Kama ndio hivyo, tukimaliza mtihani kila mtu kwao, mtu kwao. Kwamba tukimaliza mtihani kila mtu kwao. Yawezekana miongoni mwenu wamekuwepo, lakini bado mkatiana moyo, bado pengine wakaonekana wengine wa kusimama imara kwamba bwana haiwezekani, inabidi simame kwa pamoja, tembeeni kwa pamoja. Hii idadi sio haba, tembeeni kwa pamoja. Hata mtakapo baadaye matokeo yametoka, wale mtakaoendelea kidato cha tano, wengine mtaenda vyuo, wote lazima muunganike, msiachane. Wale mtakaoolewa mapema msiachane, bado wakumbukeni wenzenu ambao bado wako huru, msiachane. Mama vipi huko? Maisha magumu, sikujua. Pambana na hali yako na wewe unajipanga, lakini sio sasa uwatenge. Mtembee kwa pamoja, muoneshe ushirikiano katika jema. Mengine yale ya kipuzi sasa kila mtu atapambana na hali yake, lakini yale ya maana mtembee pamoja. Hapo sina hakuna cha haja, mimi ni wa Ngudu, mimi ni wa Musoma, mimi ni wa Bariadi, mimi ni wa wapi. Wote ni wahitimu wa 20, 20 na ngapi? 23. Sio huwa kuna grupu lile la sio baadaye mkisha chukua simu zenu au mnazo tayari, watawaunga tu kwenye grupu lenu, mnalijua. Sasa lazima kufahamiana, fulani yuko wapi, unafanya nini, ndio unapata connection. Ukibaki mwenyewe peke peke unakosa, inatokea gepu na wewe ulishajitenga. Nani atakaye kukumbuka? Kwa mfano hamna. Inatokea nafasi fulani inatafutwa, inahitajika, na wewe umejitenga, hakuna atakaye kukumbuka hata siku moja. Hata kama hutaweza kuendelea, utaendelea katika mazingira fulani, bado shikamana na wenzako ili mkawe washuhuda kwa wengine. Mungu ana makusudi na ninyi. Mungu ana makusudi na taasisi yetu. Mungu ana makusudi na jumuiya yetu ya Bishop Mayala. Kila kote kule tunakopita, tukawe sababu ya neema na baraka kwa taasisi hii. Tukawe kweli mabalozi wazuri, tukajionyeshe kwa makuhani, ili kusudi Mungu akapate kutukuzwa. Kwamba nafasi ile ambayo tunaipata tuweze kuitendea haki. Ninyi ambao bado mko katika jumuiya hii kama wanafunzi, na nyinyi itendeeni haki nafasi ile ambayo mko nayo, kwamba ujue kwamba kuwa hapa sio bahati mbaya. Kuwa hapa ni lengo la Mungu. Kuwa hapa ni jitihada na ni mapenzi ya Mungu, ni neema na ni baraka. Jisikia kwamba uko sehemu salama. Juzi kuna mzazi alikuwa ananishirikisha mahangaiko ya mwanae, yuko shule fulani, sitaitaja kwa sababu mnaifahamu. Sasa anasema, Father, nifikiri shule hii iko katikati ya jiji. Nikasema jiji lina mambo yake. Iko katikati ya jiji, lakini jiji lina mambo yake. Cha muhimu kwamba amejiandaeje, amejipanga pangeje. Swala tu sio kuwa katikati ya jiji. Miaka 4 katikati ya jiji, nenda rudi, nenda rudi, inahitaji moyo wa ziada. Inahitaji majitoleo ya ziada. Mwambie muombe Mungu atakusaidia na muombe mwanao. Lakini kama bado unamdekeza dekeza, inawezekana usipate chochote. Kwa anasema naweza nikamhamishia kibishop. Bila shaka milango iko wazi. Bila shaka milango iko wazi. Mwambia mimi nitawashirikisha wahusika. Na bila shaka nafasi ipo, akija mpokee. Na haijawahi kutokea anayekuja asitoboe. Mara nyingi wanafanyaje? Wanatoboa.
Lakini katika mahangaiko na viboko vikiwa juu yake. Si unataka kutakasika? Ili uweze kutakasika lazima ukajioneshe kwa nani? Kwa makuhani. Maanake kama unataka kutakasika, uwe tayari kuelekezwa, uwe tayari kufunzwa, uwe tayari kupokea malezi. Malezi yale yatakao kupeleka kule kwenye mafanikio. Na hakuna mafanikio ya mchezo mchezo. Mafanikio yanahitaji muda. Miaka 4 sio utani. Inawezekana mtu hata hajakukosea, yaani umeshamchukia tu kwa sababu tu umekaa muda mrefu. Father huyu ana kielele sana. Ukimwona sister huyu anajiona sana, yaani ukiona mwalimu huyu basi tu. Kwa nini unamchukia? Yaani basi tu, yaani mimi basi tu. Yaani kisha muona nakereka. Unakereka, lakini huyo huyo unayekereka naye ndo anayekufanya utoboe vizuri. Kwa ni kuvumiliana tu. Mwingine unaweza ukamchukia tu kwa sababu ya sura yake au kwa sababu ya mwandiko wake haueleweki. Yaani unasahihi, unaona mwandiko unakupotezea muda. Unaanza kumwambia hivi huyu ndo nani huyu? Ndo fulani. Lakini kwenye mambo mengine yuko vizuri. Mwandiko sasa inabidi usali kwanza sala ya matumaini kabla ya kuanza kusahisha. Lakini bado wanatoboa na miandiko ya hivyo hivyo. Sio wote wanaweza wakawa na miandiko inayoeleweka, lakini ni kuvumiliana, ni kupokeana, ni kuombeana. Ninyi ndugu zetu kidato cha 4, leo hii ni send off sasa kwa hapa. Maana yake ukirudi, urudi katika mtazamo tofauti, urudi kama mwalimu, urudi kama mfanyakazi, urudi kama kushukuru, urudi kwa ajili ya kusalimia, sio kwa ajili ya kulisiti. Sasa hapa ndo hivyo, nenda nenda. Nenda nenda na amani. Ukitaka kulisiti labda ukatafuta kwingine sasa. Maana yake hapa tuna imani kwamba kipindi cha miaka 4 umeondoka vizuri, na kule utakakoenda kwa masomo mengine ukatoke vizuri pia, uendelee kutuwakilisha vizuri kwamba huyu alitokea sekondari fulani lakini bado anafanya vizuri. Hata hawa wadogo zenu na ninyi mnaalikwa kukaza buti kama jiandaeni vizuri. Mmeshafanya sijui mitihani ya mwisho wa mwaka, kwa mko kwenye machungu, mnaaga, lakini au matokeo yameshatoka bado. Kwa mko mnajifariji fariji kwa sijui nimetoka, sijui vipi. Jipe moyo, inategemea ulifanya fanyaje kwenye mtihani. Waombe na wasaishaji wasali kweli sala ya matumaini kabla ya kuanza kusaisha, na kama wameshamaliza basi umshukuru Mungu. Yote hayo ni kwa ajili ya neema na utukufu wa Mungu. Tukishirikiana kwa pamoja kama jumuiya ya Bishop Mayala tunatoka vizuri. Wote tunaenda kujionesha kwa makuhani ili tuweze kutakasika, na tunapotakasika turudi kumshukuru Mungu kwa pamoja, kwa sababu zoezi la kutakasika ni zoezi linalohitaji watu wengi, linalohitaji jumuiya, sio swala la mtu mmoja. Unahitaji kutakasika, ndiyo. Haya, nenda katika jumuiya, nenda kwa wenzako, kajioneshe, kakiri kwamba bwana, mimi ni mdhaifu hapa, bado nahangaika. Nenda kwa wanaojua zaidi yako, wakuelekeze, wakufunze. Mwisho wa siku tunatembea kwa pamoja kama familia ya Mungu, tena ile inayojali na kuwajibika bila kujibakiza, wanajitoa wazima wazima. Na mwisho wa siku tunaendelea kumshukuru Mungu, aendelee kutubariki, aendelee kutushushia wingi wa neema na baraka katika jumuiya hii. Kuna wale walio pre form 1 wako wapi? Wako site. Mpo? Mpo? Mnajisikiaje? Hapa ndio sehemu salama, na matokeo na nyie yalishatoka. Eti mnapanga kuondoka hapa?
Toke uende wapi? Baki hapa ili uweze kutoboa vizuri. Mmekaa muda wa miezi miwili sasa au mingapi sijui. Inawatosha sana kuona mmeona mazingira haya. Mazingira ya jumuiya hii, kuferi ni jitihada zako. Kuferi ni jitihada zako kwa mazingira haya. Kwanza hakuna kishawishi labda cha kuogelea ambacho ni kishawishi kizuri tu. Haya mengine haya hamna. Ukitaka kutoroka unaenda wapi? Unatoroka unaenda wapi? Labda zizini, unarudi. Hauna sehemu nyingine. Kadashi bodaboda zenyewe za kulenga kwa manati. Ngine Kadashi mliona wakati unakuja hapo, utaiona tena wakati wa kufanyaje? Au kwenda Mwabuchuma basi uioni tena. Lakini nawaambia malalamiko na kilio cha yule mzazi mwenye mtoto wake pale mjini kati. Na ukitoka tu, ukigeuka tu kushoto hivi tayari uko mjini kati. Kama ndio mahangaiko yake. Lakini ninyi unatoka unaenda wapi? Hospitali. Na Sofia yuko hapa. Anamaliza tu hapa hapa. Ikishindikana sana Mwamba yupo. Sio? Haraka haraka unapata dozi, utarudi, unaendelea. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya kushirikiana kwa pamoja. Kwa tuendelee kuomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Na ninyi wazazi ambao leo watoto wenu wanahitimu, yawezekana bado Mungu amejalia wingi wa neema na baraka, mmebarikiwa kuwa na wadogo zao na hawa, waleteni hapa, waleteni waje wapate elimu, waleteni waje wahangaike na walezi, waleteni waje wafundwe, waje watakaswe, na mwisho wa siku waje wajioneshe kwenu na matokeo mazuri. Kwa wana jumuiya hii, kazi ya kulea sio kazi rahisi. Mimi nimekuwa sehemu ya jumuiya hii, najua kuna wakati fulani unaweza ukakata tamaa, hawa unaweza hivi sasa hivi mimi nimetelekezwa katika mazingira haya ya kuishi na hawa watu hawa, lakini bado ndio baraka kwako ni kutoka katika watu hawa hawa. Ukiwa katika mazingira yawezekana usione umuhimu wao, lakini niulizeni mimi, Kusundo, wewe unajisikiaje sasa hivi baada ya siku 4 hivi kutokuwa katika mazingira haya rasmi? Unajisikiaje? Umepungukiwa kidogo? Siri yako. Kama hutabahatika kuishi katika jumuiya, unaweza ukawa na mahangaiko makubwa sana. Yaani kuja uzoee kwamba hivi kumbe inawezekana kuishi peke yako. Kama hizi kelele zao, kesi kesi zao na zenyewe ni za muhimu tu. Mwanzo unaweza kwa hii kero, lakini hizo kero kero zao ndio jumuiya yenyewe. Jumuiya isiyokuwa na mahangaiko na yenyewe sio jumuiya nzuri hiyo. Kwamba hawa na wenyewe wana umuhimu wake, lakini sisi na sisi tuna nafasi yetu. Tushirikiane katika kuwalea, kuwafanya kwamba wafikie malengo yao, tusiwakatishe tamaa, tuwatie moyo. Lakini hata sisi ambao tunatiwa moyo tuwe tayari kupokea maelekezo, maana vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Usipozingatia maana yake system itakutema tu. Alafu unaanza kulaumu sasa, shida ni mwalimu fulani, shida ni father, yaani shida Kajoba, shida ji nani? Sio Kajoba wala nani. Shida zako ni wewe mwenyewe na suluhisho ni wewe mwenyewe. Badilika. Ukishabadilika tu tayari mambo yananyoka. Usipobadilika, kila siku viboko, kila siku nini. Unaona tunasomba mara mvipi? Ni kazi ya darasa, kumbe ni adhabu. Ni kazi ya darasa father, tunafanya kazi ya darasa. Mbona uko peke yako?
Wenzangu wametangulia, walifanya jana, kumbe ni adhabu. Sasa na wewe usijione mnyonge, kila siku ni wewe tu. Hapana, uwe tayari kutakasika. Nenda kajioneshe ili ukawe tayari kufanyeje? Kutakasika. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nasi na kila mmoja wetu kweli akawe sababu ya mafanikio ya taasisi yetu, akawe sababu ya mafanikio ya kila mmoja mwana jumuiya wa taasisi hii. Na kweli kila mmoja wetu aendelee kujitoa, aendelee kuwajibika bila kujibakiza kwa sababu ya maendeleo na mafanikio ya taasisi yetu. Kila mmoja wetu akiwajibika vizuri, akitimiza wajibu wake kama mfanyakazi, kama mwanafunzi, mambo yataenda na mwisho wa siku tutakuwa na mafanikio makubwa zaidi, na Mungu ataendelea kutushushia wingi wa neema na baraka zake, hata yale ambayo pengine hatukutarajia kwamba tunaweza tukayapata, anaweza akatushangaza akapindua meza kibabe. Na watakieni wingi wa neema na baraka za Mungu. Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana aliyeleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tuombe. E Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanye kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi niwakaribishe kwa shukrani.
Haraka haraka kabla hatujapata baraka ya mwisho na kubadili mavazi, tunaomba tuchukue picha pamoja.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana.